Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kufahamishana taarifa mbalimbali. Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA wametoa ufafanuzi juu ya taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu mambo makubwa ambayo yanaendelea katika bandari ya Dar es Salaam, huku kukiwa kuna taarifa kwamba katika bandari ya Dar es Salaam shughuli zimesimama kwa muda, na sababu ya shughuli kusimama ni kwamba DP World wamevunja mikataba ya wafanyakazi na wanataka kuleta wafanyakazi wao, jambo ambalo limepelekea shughuli kusimama kwa muda wa siku mbili. Mamlaka Bandari Tanzania TPA wametoa ufafanuzi wao, lakini kwanza tuangalie malalamiko haya ambayo yamewaibua Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA. Ukipita katika mtandao wa X, zamani Twitter, utakuta wanaharakati wengi mno waliposti taarifa hii ya kwamba bandari ya Dar es Salaam leo ni siku ya pili hakuna shughuli inafanyika ya kushusha kontena. Gati zote zimesimama kufanya kazi. DP World wamevunja mikataba ya wafanyakazi, wanataka kuleta wafanyakazi wao. Mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam anawakimbia wafanyakazi na hapokei simu. Hii ilikuwa ni taarifa ambayo imepostiwa na mwanaharakati kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Martin Maranja Masese akitoa taarifa hiyo. Lakini pia ukiachana na Martin Maranja Masese, mtu mwingine ambaye aliposti taarifa hii na kuujuza umma kile ambacho kinaendelea katika bandari ya Dar es Salaam ni Maria Sarungi. Yeye aliandika ya kwamba kuna mgomo, yaani strike inayotangazwa rasmi, alafu kuna go slow au mgomo baridi kwa lugha nyepesi ambayo haitangazwi. Ina maana wafanyakazi wanatimiza wajibu ila in slow motion. Kuhusu mikataba yao, mbona si leo wameanza kuongelea hili watu wa huko ndani? DP World si wanaanza kazi mwezi wa tatu. Toeni taarifa kamili, sio nusunusu. Huyu ni Maria Sarungi aliposti taarifa hiyo akielezea pia kile ambacho kinaendelea katika bandari za Dar es Salaam. Mwanaharakati mwingine kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni Deus Dedi Soka ambaye pia alianzisha maandamano ya kupinga mkataba wa bandari kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya DP World kutoka Dubai, akakamatwa, akawekwa ndani na baadaye akatoka. Ameposti pia kwenye ukurasa wake wa X, zamani Twitter, na kuandika, bandarini hali wafanyabiashara haipo shwari. Tunaambiwa ni siku ya pili sasa, mizigo haishushi gati zote. Wakati tunawapinga hawa DP World na kufanya maandamano mlikaa kimya. Sasa ona mambo yanavyokwenda. Ninamtaka mkurugenzi wa TPA uje ujibu hizi tuhuma. Lakini akaposti screenshot ya meseji moja ambayo alikuwa ametumiwa. Meseji hii inasomeka kama ifuatavyo: Bandari ya Dar es Salaam, siku ya pili leo sasa, hakuna shughuli inafanyika ya kushusha kontena. Gati zote zimesimama kufanya kazi kwa madai wafanyakazi kuvunjiwa mikataba yao. Kisa inasemekana kwamba DP World inataka kufanya kazi na watu ambao itawaleta yenyewe, sio hawa ambao walikuwa hapa wanafanya kazi. Wafanyabiashara wanamtafuta mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam, hapokei simu na amekuwa mkali sana kuzungumza na wafanyabiashara. Mimi nina mzigo wangu hapa wiki ya pili haujapakuliwa kwa sababu meli zinazoshusha makontena ni zile ambazo wakubwa wana maslahi nazo. Bandarini kumekuwa na foleni ya maroli hadi madereva wa maroli wanataka kuzungumza na vyombo vya habari, lakini waandishi wa habari wamezuiwa kuingia kufanya mahojiano na madereva. Tunaomba mtusaidie kupiga kelele. Hii ni message ambayo Deus Kasoka alikuwa ametumiwa. Nimejaribu kupita Katika meseji au komenti ambazo watu walikuwa wamezitoa kufuatia taarifa hii, watu wengi mno wametoa maoni yao kuhusu hiki ambacho kinaendelea katika bandari ya Dar es Salaam. Tuangalie moja moja, halafu turudi tuangalie mamlaka ya bandari Tanzania TPA wamejibu nini kuhusu hiki ambacho kinaendelea katika bandari ya Dar es Salaam. Moja kwa moja tukipita kwenye maoni ya Watanzania, wa kwanza anasema aise, hii sasa imeshaanza kuwa mbaya. Kipindi tunapinga mkataba walituona sisi ni wajinga. Lakini pia huyu mwingine anasema ndiyo maana tulisema rohoni hao DP World wanakuja kuteka nchi nyuma ya mgongo wa ile nchi pendwa na wao ambayo inajipambanua na kujitoa kwenye bondi kimatendo zaidi. Hapo bandarini wakikaa wao wenyewe, nani wa kujua kinachoingia na kutoka? Mungu inusuru Tanganyika. Lakini pia mwingine anasema acha moto wake tukomboe nchi kutoka kwa mkoloni mweusi 2025, Mungu atupe uzima. Mwingine anasema CCM mbele kwa mbele, wapinzani walituchelewesha sana. Na mwingine anasema Mungu yupo kazini kuishughulikia CCM, bado mpaka kufika Novemba 2025 kitakuwa kishaumana tayari. Hashtag katiba mpya ni sasa. Lakini pia mwingine anasema bandari ina wenyewe, Watanzania haturuhusiwi hata kuiongelea kwa kuwa sio mali yetu tena. Lakini pia mwingine anasema kinyume cha ajira kuongezeka na ajira kupungua, ndo hii sasa wafanyakazi wote wanakula redundancy, alafu inakuja miajiliwa mipya kutoka Uarabuni, yani ni shida. Mwingine anasema bandari ipi kazi hazifanyiki? We are all resistance but we have to stop spreading lies. Hizi taarifa hazina ukweli wowote, labda mlalamikaji angesema zaidi lady to do delivery. Mwingine anasema unaongea vitu wala huvijui, ndio shida ya kudandia dandia kila kitu, kujiona wewe much no. Lakini mwingine anasema tujaribu kufuatilia hase kabla ya kuamini chochote tunachoambiwa. Hawa ni Watanzania ambao wametoa maoni yao kufuatia taarifa hii ambayo imesambaa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kinachoendelea kwenye bandari ya Dar es Salaam. Mamlaka ya Bandari Tanzania wametoa ufafanuzi juu ya kile au tuhuma hizi ambazo zimesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kubwa ni kwamba kampuni ya DP World imewasimamisha na kufuta mikataba ya wafanyakazi wote na inahitaji kuleta wafanyakazi wake yenyewe. Nini mtazamo wako kwa hili? Lakini baada ya taarifa hii, taarifa inayokujia ni kile ambacho mamlaka ya bandari Tanzania TPA wamejibu kufuatia tuhuma hizi ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Endelea kukaa karibu nasi, hatuachi kitu kubwa, tuna balance uzani, tunaangalia hawa waliongea nini, ndipo tujue mamlaka ya bandari wamejibu nini. Hii ni Uhuru Media Online.